Sad story from the Thika Law Courts, where a woman has been charged with an alleged attempt to sell her 2-month-old baby. Now, what makes this story sickening is the fact that the woman, without the knowledge of her husband, wanted just, get this, 20,000 shillings and had already received a down payment. The woman, together with two others, appeared before Senior Principal Magistrate in Thika, where they denied the charges. Clement Masombo with the details.
A middle-aged woman who allegedly attempted to sell her 2-month-old son was on Thursday morning charged at Thika Law Courts for promoting child trafficking, contrary to the Counter-Trafficking in Persons Act 2010. Phoebe Machesa Baraza was accused of attempts to sell her son to Francis Bruno Osiolo and Catherine Akinyi Okulo. The two were also arraigned before Senior Principal Magistrate Oscar Wanyaga. They denied the charges. Magistrate Wanyaga ordered for an interrogation of the three by Kiambu County Probation Officer and a report to be tabled in court on 17th August when the case will be mentioned. The magistrate set 10th October for the hearing date of the case.
So ulikuwa unawapea watoto, unapea nani mtoto?
Nilikuwa napea Francis.
Unafanya nini na yeye?
Amlee.
Una uhusiano yote?
Hapana.
Kwa hivyo si ukweli ulikuwa unauza.
Sikuwa nauza.
Tutasikiza hii kesi tarehe 17 mwezi wa 10. Kesi itatajwa tarehe 17 mwezi wa 8. Mtahojiwa na ofisa wa probation, alafu ripoti itaandikwa, alafu koti itapeana bond.
According to her husband Sadiq Wekesa, Phoebe was intending to sell their son at only 20,000 shillings.
Thursday nikatoka nikaenda job. Kuenda job nikarudi, sikuona bibi hakukua. Kwa hiyo wakati nikapigiwa simu, wakaniambia mtoto ako hosi amelazwa. Sasa kwa hiyo harakati mimi nikachukua jukumu, nilipata mtoto mwingine mdogo alikuwa hapo, nikakaa naye. Ikafika Friday sikuenda job, nikakaa hapo. Ikafika jioni, bibi anakuja ati mtoto ni amekufa. Kwa hiyo harakati nikauliza bibi amekufia wapi? Akasema hapa medical.
Sadiq also alleges that Phoebe had already received a down payment of 9,000 shillings before she disappeared with the kid on Tuesday.
Yes, nikajua kwa ajili wakati nilitoka kwa nyumba sikuwa nimemkomalisha kwa ajili hakuwa anataka kunyonyesha mtoto. Ndio venye nilikuwa ninamkomalisha, kwa nini hutaki kunyonyesha mtoto, uko na mpango gani? Sasa kwa hiyo harakati venye nilirudi jioni sikumkuta.
According to Kenyan laws, a person found guilty of human trafficking is liable for an imprisonment of a term not less than 30 years or a fine of not less than 20 million or both. Clement Masombo, KTN News.
The government has ordered any persons, whether Kenyan or a foreign national, associated with the controversial World